Nitavisahaulisha viungo vyao zile amali zako ambazo ilikuwa unazifanya. Yoyote anayefanya anatumia viungo vyake, hakuna kiungo ambacho hakina kazi katika mwili wake. Ima kile kiungo unapokitumia kinatumika kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Kwa hiyo ukifanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ansaitu jawarihaka amalaka, nitavisahaulisha viungo vyako vile vitendo ambavyo unavifanya. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama kila kiungo kitakwenda kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako ambayo ulikuwa unayatumia vibaya kuangalia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu haviridhii, ukitubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataisahaulisha ile macho siku ya Kiyama yasiweze kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu atoe ushahidi kwamba huyu siku fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, sehemu fulani, mji fulani aliweza kutumia macho haya kuangalia vitu fulani kwa kusudi. Utakuta mtu akaa masaa 2 3 aangalia vitu vichafu. Wewe akaa masaa 2 angalia, Mwenyezi Mungu akwambia hakuna sekunde itakayopita katika mwanadamu ila sekunde ile itakwenda kuulizwa, ile sekunde. Sasa ni saa moja ni sekunde ngapi? Ndugu yangu, utajibu maswali mangapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jicho lako peke yake? Umekaa masaa 3 unaangalia vitu ambavyo haviridhishi, na unaambiwa ile sekunde moja ambayo umetumia kuangalia kitu utakwenda kuulizwa na ile sekunde moja. Umekaa masaa 3, masaa 3 ana sekunde ngapi? Kila sekunde utakwenda kuulizwa. Ndugu yangu Muislamu, utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini yote hayo ukimtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa uliyofanya kupitia nadhari yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayasahaulisha macho yako siku ya Kiyama, hayatoweza kutoa ushahidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazisahaulisha zile biqaa, yale maeneo ambayo ulikuwa unafanya uchafu. Kuna mtu akitaka kufanya uchafu hafanyi mjini kwao, anafunga safari anakwenda Malindi, anakwenda kufanya uchafu. Na kuna watu sampuli hiyo, yani ukimwona katika mtaa na heshima zake, kwa sababu hapa anaheshimika, anajulikana, lakini ukitaka kumjua vizuri mpate anga za nje huko. Ukitaka kumjua vizuri kampate anga za nje, kwa sababu mtu ni anapotoka kwao. Ukidumu na uhalisia wako, basi wewe una uhalisia mzuri. Kwa hiyo kuna watu wanasafiri masafa na masafa kwenda kufanya uchafu, kisha wanarudi katika miji yao. Ile sehemu uliofanya uchafu pia inaweka athar na inaweka ushahidi. Umekimbia macho ya watu, lakini ile sehemu umeiwekea athar, itakwenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo unapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kufuta kumbukumbu katika ile sehemu. Ile sehemu siku ya Kiyama haitakushuhudilia uchafu wowote, mpaka itafika kiwango kila ambacho utakitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakifutilia ushahidi, na mpaka wanadamu waliokosea Mwenyezi Mungu atawasahauzisha, atawajaza mahaba na kupenda mpaka siku ya Kiyama, badala ya kutolea ushahidi muovu watakutolea ushahidi mzuri na watakusamehe madhambi yako na makosa yako na makosa yako. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo hazipatikani ila kwa mtu anayetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo tumefunga mlango wa tauba. Insha Allah Taala, kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, darasa inayofuatia itakuwa ni kuhusiana na masala ya subra, na subra ni kitu muhimu sana, ambapo hii subra inafungamana na tauba, kwa sababu unapotubia kwa Mwenyezi Mungu uwe na subra katika ile tauba yako ambayo umetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitubie kwa sababu Ramadhani imeingia, siwezi kufanya, ni aibu, lakini Ramadhani ikimalizika subra inakwisha. Hapana, hii subra itatuonesha namna gani tunaweza kudumu katika tauba zetu, ili tunapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe na istiqrar na istiqama katika tauba zetu, na kile ambacho tukitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kibakie kuwa vile vile, kwa sababu subra ndiyo maisha. Maisha bila subra sio maisha. Na subra tunazungumzia hapa ni subra kwa njia ya khasa na kwa njia ya amma. Insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah, kama kuna mtu atakuwa na swali ambalo tutaweza kujibu, basi mlango uko wazi. Kama hatuwezi, basi insha Allah. Naam.
Kuna swali la zinaa
Naam,
Tumweke katika kiwango cha watu wazima tu, maanake So wakatongozana kwa muda mrefu mpaka akafikiana waoane, wakaja kabla ya kuoana wakaingiliana. So baada ya miezi 2 wakafunga nikaa. Ndani ile miezi 2 tayari kulikuwa na kiumbe kule ndani, lakini amefungishwa nikaa. Hapo vipi hapo? Na ameamua kumuoa sasa. Alikuwa anataka kumuoa na alimtongoza na akaamua kuoana sasa, lakini wakafanya kitendo cha ndoa cha nene kabla na mimba ikaingia.
Mimba haiwi halali kwa kufungishwa ndoa. Mimba haiwi halali kwa kufungishwa ndoa. Na hapa ndio tunafanya makosa mengi. Hata kuna bwana mmoja aliwahi kuniuliza, nikamwambia, mbona shekhe mwingine asema maadamu ameoana akizaliwa ndani ya ndoa hana shida. Suala si kuzaliwa ndani ya ndoa, suala aliingia akiwa ndani ya ndoa ama aliingia akiwa nje ya ndoa. Kwa hiyo suala si kuzaa, kuzaa atazaa, hata akiingia katika ndoa atazaa tu. Suala hapa ni yule mtoto ameingia kwenye uzazi wa mwanamke ndani ya ndoa ama nje ya ndoa. Kama aliingia nje ya ndoa wakafungishwa ndoa kabla ya kujifungua, bado uharamu unabakia kuwa pale pale. Kwa hiyo ile ndoa yake haihalalishi mtoto, inahalalisha wao ule uchafu wao, kwa sababu ilifanyika. Lakini hukumu ya mtoto itabakia vile vile kuwa ni mwana haramu, kwa sababu aliingia kabla ndoa. Yule mtoto mpaka aitwe mwana halali ni kwamba kulikuwa na makubaliano ya kisheria, ndio yule mtoto akawa halali kwa sababu ya makubaliano. Kwa hiyo kama walifanya kabla makubaliano, yule mtoto hawezi kuwa halali kwa sababu ni nje ya makubaliano. Kwa hiyo hili ni kosa pia ambalo watu wanalifanya. Akiona binti yake ameshika mimba miezi 2, ni aibu hii, mwozesheni isijulikane. Hakuna masala mwozesheni. Tena ikiwezekana yule bwana akisema simtaki, halazimishwi. Kama nilivyosema, mtoto wa kiume akimtia mtoto msichana mimba halazimishi kisheria kwa huyu ndiye huyu huyu, hakuna, kwa sababu yule kisheria hata kamuoa hawi babake, sheria ishamvua, na akajivisha atakuwa pata madhambi, kwa sababu kuna hukuki zingine ambazo labda wale watakaofuatia itakuwa ni halali, huyu atakuwa anapokonya wale haki zao, na hairuhusu katika Uislamu. Kwanza. Pili, itakuwa huyu baba amemtia yule mtoto katika nasaba yake ambao haruhusiwi kuingia katika nasaba yake, hayupo, kwa sababu alitafuta kwa njia ambayo sio ya halali. Nasaba yako ni wale ambao uliwazaa katika njia ya halali.
Na toba yao na toba.
Wakitoba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu hakuna dhambi ambalo halikusamehe. Kila dhambi ambalo umelifanya ukitubia kwa Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Na hilo pia umekumbusha jambo moja, utakuta watu wamezini, wamepeana mimba, wakalazimishwa kuoana bila wao kupendana. Katika kuoana kwao pia hawakuwa na toba ndani yake, na wakati natakiwa ukishazini kabla hujaolewa ama hujapata mwanamume mwingine pia utubie. Kwa hiyo kuna madhambi yamerundikana, utakuta mtoto huyu amelala na kijana huyu leo hakutubia, katongozwa na mwingine akalala naye hakutubia. Kwa hiyo ana madhambi ya zinaa takriban 6. Mtoto hajaolewa amezini na vijana 6, yote hakuna dhambi alotubia. Kwa hiyo ukizini na mwanamume ama mwanamume akizini na mwanamke kabla hawajaoana, kabla hajakwenda sehemu nyingine, basi ile toba kabla hajakutanishana madhambi mengine, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na hili haswa hapa katika toba hapa kwenye hawa watu wawili walazimishwa. Wametiana mimba, ni kosa la zinaa amelifanya, ombe toba, lakini toba itasahulika, wataendelea na masala ya nikah. Ile kosa la zinaa liko pale pale, bado hujaliomba msamaha. Kwa hiyo hata kama imehalalishwa, ile kosa la zinaa bado liko. Kaombeni toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamehe madhambi yao.
Sasa Sheikh, huyu mtoto tumweke katika fungu gani? Tumwite mtoto wa zinaa, tumwite mtoto wa haramu?
Yote kimantiki yaingie, yote kimantiki yaingie. Manake mwana wa zinaa ni kwamba walipata wakati wanazini. Kuzini ni mtu kufanya tendo la ndoa kabla ya kuhalalishwa, lakini ikihalalishwa haliitwi zinaa, inaitwa nikaha. Kwa hiyo tendo ni lile lile, lakini hali na sifa inabadilika kwa sababu ya mazingira. Kwa yule mtoto, baba na mama walifanya ile ile nikaha, lakini kwa njia ambayo sio halali, kwa njia ya zinaa. Kwa hiyo mtoto atapewa jina la ile hali, mtoto wa zinaa, mwana haramu, Kwa sababu waliingia katika mafungamano kabla ya kuhalalishwa, na kinyume cha halali ni haramu. Kwa hiyo atakulazimishwa kule kule kwa njia ya haramu, yani kwa njia ya magendo ambayo sio sahihi. Na lau kama kabla ya zinaa wangeunganisha, ingekuwa si mwana haramu, ingekuwa mpisha njia sahihi, mwana halali. Kwa hiyo na nyingine, mtoto hana makosa, mwenye makosa ni mzazi. Kwa hiyo mtoto amepata sifa mbaya kwa sababu ya wazazi, lakini mtoto hana kosa lolote.
Sasa katika urathi tumesema kwamba hawezi kupata. Mfano mama yake yule hakupata mtoto mwingine, alipata yule peke yake, yule mama mwenyewe, na ameondoka katika dunia, labda ameacha kijumba cha rumu 7 8.
Ndio, ndio.
Hii nyumba je, ana haki ya mtoto kuirithi ya mama yake au namna gani?
Baba harithi, baba harithi, lakini kwa kuwa mama atakuwa babake, mama ana haki na mtoto wake,
Nyumba ya mama yake. Ndio.
lakini baba harithi. Na kuna mambo ambayo yanapokonya urathi mbali na zinaa, mfano kutofautiana dini, kutofautiana dini. Yaani mfano baba Muislamu, mtoto sio Muislamu. Baba akawa na mali, akafariki baba, kwa kuwa huyu mtoto wake hataweza kumrithi kwa sababu dini hawahusiani. Kwa hiyo kama huyu baba ana watoto wanne ambao ni Waislamu na mmoja ametoka katika Uislamu, huyu mmoja hana haki ya kurithi, hawa wanne watarithi. Kinyume chake, mtoto ametoka katika Uislamu, Mungu akamfungukia kwa tajiri, kwa bahati akatangulia akafariki na ana mali, baba harithi na hawa ndugu pia hawarithi, kwa sababu dini wametofautiana. Sababu nyingine ya kumkosesha mtu irathi ni mtu kumuua anamruhusu kumrithi. Baba kamuua mtoto ili apate mali, hukumu ananyimwa mali yote, hapati hata shilingi. Baba naye vile vile, ndugu naye vile vile, yeyote ambaye anarithi akamuua anayemrithi kwa njia ya kupata mali, hukumu yake ananyimwa ile haki ya kurithi.
Inshallah.
Bismillah.
Swali swali hapa kidogo.
Naam, naam,
Nimesema kwamba mtoto wa zina hafai kurithi.
ndio,
Sasa imetokea kwamba mimi nimekuja kupenda mtoto wa kike ambaye tayari amekushazaa, lakini mtoto alimpata nje ya ndoa, alafu mimi nije nimuoe kisheria kwa dini yetu inavyotakaniwa.
naam, ndio,
Yule mtoto nimlee mimi mpaka akue awe ni mtu na shughuli zake. Alafu sasa katika masuala ya urathi nitake na mimi yule mtoto kumpa chochote katika zile mali zangu, kisheria hapo iko vipi?
naam. Hapo umezungumza masala ya hiba. Hiba ni kumpatia mtoto zawadi. Kurithi huwa hutaki, ni sheria ishaamua. Yaani kwa maana ukifa pale, ile sheria ishaamua kwamba huyu anakuhusu atakurithi tu, lakini unaposema mimi nikaamua, ina maana umejitolea kumpa kama zawadi. Kwa hiyo kile unachoamua huwa unampatia kabla wewe hujaondoka. Hiyo kisheria unaruhusiwa. Acha huyu mtoto ambao umemwoa mamake amempata kwa njia ambayo sio halali. Hata ukamkota mtoto wa nje tu ukasema huyu mtoto mimi nimempenda, mashallah, ana dini sana, lakini kwa mimi fungu langu hili mfano 100,000 hii namkabidhi mtoto, nikifa leo hii ni haki yake, msaidie katika maisha yake. Haya ni masala ya hiba, kumpa mtu zawadi, sheria imeruhusu, hakuna shida. Kwa hiyo ukiona mtunuku umempenda, naam, si urathi.
Kwa hiyo ile itakuwa ni zawadi, si urathi.
Naam, urathi ni sheria maalum ambayo inapatikana baada ya kufariki. Ile kufunganishwa tu basi, mali yako ni ya urathi.